Waswahili wanasema unapoitaka mali basi utaipata shambani, na leo Kidani kimekuja moja kwa moja katika shamba, na unaweza kujiuliza hili shamba ni la nini na ni la nani? Kwa hiyo leo Kidani kimekuja moja kwa moja kumtembelea ambaye ni mwanamke yuko nyuma ya shamba hili. Tunakujua baadaye hapo ni shamba hasa linahusiana na nini na faida yake ni nini. Tafadhali usiondoke. Naam, na tayari niko na mmiliki wa shamba. Mjini wanasema kama wewe sio mama mwenye nyumba basi uwe mama mwenye shamba. Ehe, na hasa kama wewe ni mwanamke lazima wewe kuna vitu fulani unamiliki kwa namna ambavyo dunia inaenda hivi sasa. Kwa hiyo tayari niko na mama mwenye shamba hapa. Habari yako mama?
Nzuri, habari yako na wewe?
Safi za siku.
Nzuri, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Watu wangependa kujua ni shamba la nini hasa?
Lile ni shamba la uyoga. Huwa tunatengeneza nyumba, ndani ya nyumba ndio tunaweka yale mashamba. Kwa hiyo tunasema ni shamba, mashamba ya uyoga tunaweka ndani ya nyumba ya kienyeji kama vile mlivyoona tumeezeka na makuti.
Ni kwa nini uyoga unalimwa kwenye nyumba?
Uyoga unahitaji kivuli, uyoga unahitaji unyevu. Kwa hiyo ni lazima ujenge kwenye nyumba ili uweze kunyeshea vizuri, ndani kuwepo na unyevu na kivuli kizuri. Na ndio maana saa nyingine tunakuwa tunaezekea majani ya migomba, majani ya minazi. Yaani inategemea ni sehemu gani unapoishi na mkoa gani. Kama wanatumia chochote wanachotumia cha asili cha kuezekea, ndio utaezekea hicho hicho. Kwa sababu unaweza kwenda Tanga ukaezekea majani ya miwa, unaweza kwenda Moshi ukaezekea majani ya migomba. Hapa Dar es Salaam tunaezekea majani ya minazi.
Kuna mwingine labda hajui kabisa, unaweza kumwambia uyoga ni nini hasa, ni zao gani?
Uyoga ni zao zuri sana. Yaani ni zao ambalo unalima mwaka mzima bila kupumzika. Halina msimu, halina nini. Yaani wewe ukilima umelima. Na ni zao lenye biashara nzuri na ni zao ambalo ni chakula, ni dawa, pia ni ajira.
Ni kwa miaka mingapi unalima uyoga?
Hii ni miaka 20 sasa.
Miaka 20?
Nalima uyoga tangia nikiwa binti mpaka sasa nimekuwa mtu mzima.
Okay. Nani alikufundisha kulima uyoga?
Alinifundisha mama mmoja anaitwa Judith Muro. Alikuwa ni mama anafanya kazi kilimo na ni amebobea sana haya mambo ya kilimo cha uyoga. Ni mwalimu mzuri, amenifundisha vizuri sana na amenifundisha kuongeza thamani. Yaani amenifundisha umakini wote ule, ni mwalimu mzuri sana.
Kipindi unajifunza ulikuwa na miaka mingapi hivi?
Kipindi najifunza nilikuwa na miaka 25.
Kwa uliacha shule ama ilikuwaje? Mtu hadithie kidogo.
Hapana, nilimaliza shule, nikamaliza chuo, nikamaliza kila kitu na kazi nikaanza kujifunza. Kwa sababu nilikuwa ninaishi pale kwake anavyofanya mimi nafanya, basi akaamua kunifundisha vizuri mpaka nikaelewa, mpaka akanifundisha kuongeza thamani. Kwa sababu nikishalima hivi naongeza tena thamani, nakausha, saa nyingine natengeneza unga, natengenezea vyakula mbalimbali, natengenezea keki, natengenezea sambusa, sandwich, baga, vitu vingi natengenezea.
Kipindi hicho ukiwa na umemaliza chuo, ulisoma mpaka chuo kikuu cha wapi?
Nilipomaliza form 4 nilienda form 5 na 6, nikamaliza nikaenda chuo, nikamaliza nikajifunza tena mambo ya hoteli management. Yeah, ndio nikaenda kufanya kazi hoteli moja ya Wajerumani ilikuwa inaitwa Jangwani Sea Breeze. Nilifanya pale miaka 6.
Baada hapo ukaamua kujiajiri.
Baada hapo nilipoolewa tu nikaamua kujiajiri mwenyewe. Kwa sababu hapana, ile ilikuwa ni kazi ya kusimama kwa sababu nilikuwa ni mpishi, unasimama muda mrefu.
Ulikatazwa?
Nikatoka hapo nikaenda airport pia, nikafanya pia kuweka vyakula kwenye ndege. Basi baadaye nikaamua kujiajiri.
Tuambie changamoto za wewe kujiajiri sasa katika kilimo cha uyoga.
Kwa kweli hiki ni kilimo hakina changamoto kabisa. Kwanza unalimia ndani ya kivuli, unavunia ndani ya kivuli, haupati jua. Na masoko yake ni mazuri sana kwa sababu wewe ulishawahi kuona uyoga sokoni? Unakuta labda supermarket, labda hoteli za kitalii, hoteli kubwa, wagonjwa ndio wanatumia sana uyoga. Kwa hiyo uyoga ni chakula kizuri, ni zao zuri ambalo linahamasisha, ambalo ni dawa, ni lishe, ni kila kitu. Yaani uyoga ni zao zuri kwa kweli nimeliona. Kwa sababu hamna kupalilia, hamna kwenda kulima. Sana sana ukishapanda lile, ukishaweka kule shambani kama ulivyoona kule ndani, unamwagilia maji kama ni asubuhi au ni jioni, basi baada ya siku kwa mfano umepanda tarehe 1, Kwa mfano sehemu za Moshi, ukipanda tarehe 1 tarehe 20 unaanza kuvuna. Na yale uliyopanda unavuna miezi 3 unavuna mfululizo bila kuchoka.
Mfululizo.
Kama ni hapa Dar es Salaam, siku ya kwanza, siku ya 40 unaanza kuvuna. Na unavuna miezi 3 4 bila kuchoka. Kwa hiyo unapangilia, unaweza ukapanda baada ya wiki 2 ukapanda tena. Unakuwa na mashamba tofauti tofauti mwaka mzima, wewe unakuwa tu na uyoga.
Kwa hiyo hakuna siku labda yanashindwa kustawi kwa sababu ya hali ya hewa, kwa sababu umeona namna yanavyoota Moshi na yanavyoota Dar kuna uwiano wa muda hapo.
Kule Moshi kuna ubaridi sana. Na huku Dar kuna joto, lakini huku Dar tunafundishaga watu jinsi ya control kule kwenye banda kuwepo na ubaridi, lakini ule ubaridi hauwezi kukuta ule wa Moshi. Kwa sababu kumbuka ule wa Moshi ni wa asili. Huu hapa tuna force. Na ukisema kuna wengine wanasema wakitumia IC haitakiwi, kwa sababu IC ina tabia ya kunyonya, ya kufonza. Kwa hiyo sasa uyoga wako utakuwa unatoka mkavu, yani unakauka, kwa sababu uyoga unahitaji unyevu. Kwa hiyo hapa tunachofanya ni tunafundisha watu hapa Dar es Salaam jinsi ya kucontrol hali ya hewa kwenye uyoga. Kwa hiyo kuna vitu tunaweka kule chini, maji yanakuwa mengi, kuna kuwepo na ubaridi. Lakini ubaridi huu haukuti ule wa Moshi.
Na kwenye mavuno inakuwaje? Na tofauti na wale ambao kwenye baridi la asili?
Hapana, hapana. Mavuno ni sawa tu.
Kwa watu wa baridi ambalo ni la asili na baridi ambalo ni la kutengeneza, mavuno yanakuwa ni sawa.
Mavuno ni sawa.
Unauzaje huo uyoga ukishavuna?
Nikishavuna kilo ni shilingi 10,000, nusu 5,000, robo 2,500. Na kama unakuta mtu mwingine hajaweza kuuza, anakausha, anauza mkavu. Au mwingine tunawashauri wengine wasage kwa ajili mtoto anapofikisha miezi 6, anavyoanza kula chakula kile cha mtoto, unakuwa unamwekea ule unga kwenye chakula chake kinaivia. Ni nzuri sana, inasababisha mtoto hana allergy, mafua ya mara kwa mara hana, inampa mtoto memory. Yani uyoga una tabia ya kurudisha yani akili yake inakuwa nzuri, hasahau, na mifupa pia inakuwa strong sana. Kwa hiyo mtoto wako akianza kula uyoga bado mdogo, anakuwa na akili sana na anakuwa haumwi humwi, anakuwa anacheza, anafurahi. Uyoga una nutrition na vitamini zote na madini yote.
Nakumbuka nilivyokuwa mtoto kulikuwa kuna ile tabia ya kuogopa uyoga kwamba na nilishawahi pia kusikia katika vyombo vya habari kuna watu wamekufa baada ya kula uyoga wenye sumu. Hebu hapo nifafanulie uyoga wenye sumu na uyoga wa kawaida.
Kweli uyoga zile za kuokota huko shambani kuna wenye sumu, lakini huu ni tofauti kwa sababu unatengeneza mbegu kabisa. Tunaenda maabara ya kilimo, zinatengeneza mbegu zake kabisa. Kwa hiyo huu unavyoupanda hauna sumu, kwa sababu mbegu zimetengenezwa kisomi na unapanda kisomi, unapanda vizuri, tofauti na ule unaenda kuokota kule. Saa nyingine ule mnaenda kuokota kule msituni, saa nyingine hata nyoka ametapikia bila wewe kujua, au saa nyingine ndio huo wa sumu umeota. Lakini huu hamnaga wa sumu, huu tunatumia mbegu kabisa.
Ule ambao unaota unakuwa ni wa aina gani? Yaani ni mbegu unakuwa umejiotea wenyewe?
Ule ni wa asili, ni umejiotea wenyewe, ni vitu tu Mungu ameweka mwenyewe. Lakini huu tunatengeneza mbegu kabisa, na unaenda kununua mbegu. Sana sana tunanunua pale TIRDO au kwa Mama Muro au chuo kikuu.
Umesema mbegu afu inatengenezwa maabara. Mtu anaanza kufikiria, ina maana ni kama sayansi fulani inakuwa inafanyika kabla ya kupata uyoga, kuna process ya kisayansi.
Kuna kitu wanafanyia, kwa mfano anaweza akachukua mtama akaufanyia culture, wana jinsi walivyosomea wale wanaotengeneza mbegu. Na ndio maana sio kila mtu anatengeneza mbegu. Mimi siwezi kutengeneza mbegu. Ndio maana wanatengeneza wataalamu, wanatengeneza sana sana huyo Mama Muro kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kilimo. Na huyo kuna dada mwingine anaitwa Mamiro anatengeneza pale TIRDO na chuo kikuu, ambapo pale ni wanafundisha wakulima, wanafundisha science, food science. Kwa hiyo vile ni vitu vya science. Na ndio maana tunapenda kununua pale, ni watu wamesomea.
Kwa hiyo uyoga huwezi kukuta huko kwenye masoko yetu, sijui Kariakoo, sijui wapi wanauza mbegu.
Mbegu hapana, hakuna mbegu zinauzwa hivyo. Lazima labda uende chuo kikuu au TIRDO pale au kwa Mama Muro, kwa sababu wao wametengeneza maabara kabisa ya kuuzia.
Mbegu yake inakuwaje?
Mbegu yake unakuta ni kama ni mtama ameufanyia culture au ni ngano amefanyia culture wanavyo.
Yaani nikiuangalia hivi inakuwa ni kama mbegu ya nini?
Inakuwa ni mbegu iko kwenye chupa.
Aha. Kwa unamwagilizia au unapanda?
Naweka kwenye yale mashamba, nikisha ya steam vizuri, ninakuja ninaweka kwenye yale mashamba alafu ninafunga. Na haitakiwi kushikashika kama tunavyoshika hivi, lazima ushike ukiwa msafi, umenawa vizuri, umenawa na, kwa sababu unavyo steam yale mashamba yako unaua bakteria wote. Kwa hiyo unavyoingia mle ndani unaenda kupanda ule uyoga, unahakikisha bakteria umewaua wote, ndio unaweza kupanda yale manani, ile mbegu yako. Huwezi ukapanda kama unavyopanda mahindi, hautaota.
Kwa hiyo unahakikisha wewe mwenyewe ni msafi.
Mimi mwenyewe ni msafi na mashamba yangu nimeyachemsha vizuri masaa 6 nachemsha yale mashamba na sterilize. Yaani ni kama kusteam masaa 6.
Mashamba kwa maana ya yale makopo,
Yale uliyoyaona mle ndani.
kama makopo ambayo yameshindiliwa vitu.
Ni mifuko. Ni mifuko.
Aha, ni mifuko.
Ndio tunaweka kwenye yale mapipa uliyoyaona pale, masaa 6 unawasha moto non-stop. Akisha nani hapo yanapoa kabisa, kesho yake ndio sasa unaleta ile mbegu unapanda.
Unalimia kimvulini na unavunia kimvulini. Lakini hapo naona kama kuna mchakato fulani ambao unahitaji utulivu na muda wa kutosha. Unafikiri inakutumia muda gani kuhakikisha kwamba sasa nimeshafanya kila kitu na ninatakiwa kula na ninatakiwa kupanda uyoga?
Yaani uyoga ni kwa vile tu naongea, lakini ukishaanza, unajua mtu akiongea kwa mdomo naona ni kazi, lakini ukiingia kwenye practical ni rahisi sana.
Umezungumzia swala la kupasha, ku sterilize ama kutoa wadudu kwa muda wa masaa 6 unachemsha mfululizo. Ina maana pia kuna gharama za
Kuni.
kuni na au mkaa kwa namna hiyo.
Tunatumia kuni. Tunatumia kuni zile nene zile.
Okay. Katika yale mashamba nini hasa mnachanganya?
Katika yale mashamba vitu kuna inategemea wewe ni tunasemaga vimeng'enyo, ni vimeng'enyo aina gani? Kuna vimeng'enyo vya muda mrefu ambavyo unavuna huo uyoga muda mrefu sana, ambao ukitumia maganda ya alizeti na nani mbao maranda ni kilimo ni utavuna muda mrefu sana, kwa sababu vile haviozi haraka. Lakini ukitumia mabaki ya vyakula shambani, vyakula yani kwa mfano ukishavuna maharage, ukishavuna mahindi, ukishavuna mpunga, vile ni mabaki ya vyakula shambani, vile vinaoza haraka kwa sababu vile ni asili ya vyakula, vinaoza haraka sana. Na unavuna miezi miwili, miwili na nusu mpaka mitatu, tofauti utakavyotumia maranda na maganda ya alizeti.
Na hivyo vitu unavipata wapi? Kwa mfano hivyo vya alizeti kuna mahali unaenda kununua?
Hivi vitu kama maganda ya alizeti unaenda kule ambako wanamenya alizeti zao, unapata yale maganda, sio mashudu, maganda yake. Na maranda unaenda tu watu ambao wana nani mashine, wana maranda ambao unachukua. Yaani gharama zake sio ghali, ni simple.
Wewe unapata wapi?
Mimi napata tu kubunja.
Watu wa alizeti. Aha. Lakini ukisema alizeti naanza kuwaza Singida sijui wapi.
Kuna watu wana mashine za alizeti wengi tu. Kwa hiyo mtu wengi sana sana wanachukua mashudu, maganda hawajui ni kitu gani. Lakini kama sisi tunaojua maganda tunaenda kuchukua maganda.
Okay, sawa. Umezungumzia hiyo miaka yote ambayo ulikuwa ukifanya hii kazi. Mtu anataka kujua amefaidika nini kwa miaka yote hiyo.
Mimi nimefaidika sana, nimefanya vitu vingi, nimenunua mashamba, nimejenga nyumba, nimenunua gari na bado nazidi kufaidika. Nafanya mambo mengi tu.
Soko likoje? Kwa sababu umezungumzia mwenyewe huwezi kukuta sokoni uyoga umesambaa tu, watu wanauza kama ambavyo tunanunua nyanya na vitunguu. Utavikuta mahali fulani fulani na wanakula watu wa aina fulani fulani. Soko lake likoje?
Uyoga kwanza kila mtu anatakiwa ale uyoga. Hata wewe hapo unatakiwa ule uyoga.
Leo nitakula uyoga.
Kwa sababu uyoga ni dawa, ni lishe.
Aha, okay.
Kwa hiyo kila mtu kwa mfano wewe kama hujapata kansa, ukila uyoga mara kwa mara huwezi kupata kansa. Na wale ambao wana kansa wale akila inapunguza wale wadudu
Wanaozalisha.
inapunguza ule ukali. Kwa hiyo uyoga mwenye pressure inaondoa yale mafuta machafu, na ni mwenye kisukari ile inasaidia sana ile insulin. Kwa hiyo uyoga soko lake ni kubwa sana kuliko watu wanaozalisha. Mimi ninachoona changamoto, watu wengi hawapendi kushika ule uchafu. Yaani kushika yale vimeng'enyo, upakie, umalize, uingize kwenye pipa, uanze kuchemsha. Mimi naona wengi hiyo kazi inawashinda sana.
Yaani mimi naona ndio changamoto yake pale tu katika kustimu na kufunga yale mauyoga. Lakini ukiweza kumanage kama mimi, kwa sababu mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini. Kwa hiyo ndio imekuwa kawaida. Tofauti mimi naona ni rahisi sana, kwa sababu kijijini kumbuka mnalima, mnafanya nini. Hii ya ulimi unafanyia chini ya kivuli kama nilivyokuambia hapa, unachemsha hapo, unatoa, unapanda. Mimi naona ni rahisi sana, lakini mtu mwingine unamfundisha anasema, oh jamani, sijui nitawezaje kuweka. Yaani anaanza kuona ni kazi. Lakini kwa wale ambao nimewafundisha, kwa mfano nilienda kufundisha Moshi, wamefanya vizuri sana. Nilienda kufundisha Tanga, wanafanya vizuri sana. Hata hapa Dar es Salaam kuna wengi wamefanya vizuri sana. Kwa mfano vikundi vya Injili vingi nimewafundisha, wanafanya vizuri sana. Yaani hii ni yule mtu ambaye anapenda kazi za mikono ndio anaweza kaifanya.
Ndio anaweza
Na pia kuna wale hawapendi kazi za mikono lakini wanapenda wafanye. Kwa hiyo kuna vijana tumewa training. Mtu anakuja anamchukua, unamwambia kuna kijana kama unataka akufanyie. Kwa hiyo inakuwa pia ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo mvulana anaenda, anapaki vizuri, anamsaidia kukatakata yale majani ya migomba, anamsaidia kustimu, anaweka mbegu, anampa hela yake. Inakuwa ni ajira sana. Wavulana wengi wanapata sana hiyo ajira. Ni wengi sana tumewafundisha na wanasaidia sana wamama.
Okay.
Na unakuta mama tu yeye amekaa anasubiri.
Sawa. Umezungumzia swala la soko, tulikuwa tunazungumzia swala la soko, ukasema ni watu wanahitaji kwa sana. Mnauza mpaka nje ya nchi, na hapa Tanzania unafikiri kuna mwitikio wa watu kununua hiyo bidhaa?
Tanzania sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana sana. Nani hataki kupona? Yaani wenye magonjwa ni wengi sana. Kwa hiyo na ambaye hataki kuumwa sasa anataka kulinda asiumwe ni wengi. Kwa hiyo wanakula sana, na watoto, mtu anaanza kula tangia akiwa mjamzito ule mbichi. Kwa hiyo mtoto wako anaanza kuwa vizuri kuanzia tumboni.
Kuna aina za uyoga
Nyingi sana, nyingi. Kwa mfano hapa Tanzania tuna tabia, tumelima sana hizi nani oyster. Unakuta white oyster, pink oyster, blue oyster zipo, kuna sajukaju ndio tunalima sana hapa. Kwa mfano hiyo sajukaju inasaidia sana watu wenye fungus. Unakuta mtu ana fungus kwenye, wewe unaweza ukaenda hospitali ukakuta una fungus unakuta saa nyingine imeingia mpaka kwenye maji yako, kwenye damu, lakini ukila ile unaondoa. Mwingine unakuta ana kidonda bila wewe kujua. Hujawahi kusikia mtu ameenda hospitali, jamani alikuwa na kidonda ndani ukioni. Sasa hiyo pinki inasaidia sana mtu mwenye kidonda ndani au umefanyiwa operation. Yaani mtu yote ambaye anafanyiwa operation anatakiwa ale uyoga, kwa sababu uyoga unatibu ndani mpaka nje. Tofauti na dawa nani unakupaka tu dawa hapa, lakini kumbe ndani unaweza ukawa na kidonda bila wewe kujua. Ndio maana wenzetu wazungu wanapenda sana uyoga. Na watu ambao wanapenda sana uyoga sasa hivi ni wale wanaopenda afya yao. Mtu anakuambia mimi siwezi kupika. Kwa hiyo ndio maana tunafundisha watu mpaka sasa hivi kupika.
kupika
Mtu anapika, kwa mfano mimi nakuwa nafundisha kwa kulima na mpaka mapishi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu akija ukimfundisha kupika, mwingine anaenda kufungua mpaka sehemu ya uyoga tu. Kwa mfano nilifundisha pale Arusha, wengi wamefungua sehemu ya uyoga tu. Unakuta anapika kila kitu cha uyoga.
kabisa. Na mtazamaji, usiondoke hapo kwenye luninga yako, kwa sababu muda sio mrefu sana tunaenda kwenye mapishi ya uyoga, na mimi kwa mara ya kwanza leo nitakula mapishi hayo ya uyoga kwa sababu sijawahi kula. Kwa hiyo kupitia kwako mama wewe nitaonja, kwa sababu mimi naogopa tangu alivyosema yani ile sumu mimi ikanitia hofu sasa. Kwa hiyo naogopa upi ni upi. Umesema kuna hizo aina kadhaa. Aina ipi ambayo inatoka sana na ambayo inalimwa sana Tanzania?
Inayolimwa sana ni white oyster na sajukaju. Na pinki inalimwa kidogo, ndio imeanza kulimwa sana sasa hivi, lakini sana ni white oyster. Na ndio watu wengi ukimpelekea pinki, kuna pinki. Kuna wakati tulima blue, kuna blue.
Kwa hiyo wanaogopa, wanashangaa.
Wanashangaa, unaambia ni ule ule tu, ni aina tu.
Okay. Na zote mbegu zake zinapatikana hapa hapa.
Zote zinapatikana hapa hapa.
Kwa nini mnachagua kulima sana hiyo nyeupe na sio rangi nyingine
Ndio yani ilitegemea wale waanzilishi walianza walivyofanya utafiti wao wakaona huu unaenda sana, ni rahisi sana, alafu una nutrition nyingi sana zaidi, na wakalenga watu wao wana shida gani. Kwa hiyo watu wao labda wengine wana pressure, kisukari, magonjwa mengine mengi.
na magonjwa mengine mengine? Oh.
Kwa hiyo ule unatibu magonjwa mengi sana.
Ilishawahi kutokea kwamba mtu asipate mavuno yale yanayostahili, kwa maana ya labda anategemea atavuna kwa miezi kadhaa kama ulivyosema hapo awali, lakini ikashindikana. Nini hasa huwa kinakuwa kimechangia?
Kwanza kuanzia unavyoandaa vile vimeng'enyo vyako. Vile vimeng'enyo unatakiwa uchanganye mpaka ule mchanganyiko ufanane. Na viloe kwa nani unavyoloa unapima mkono wako ndio kipimo chako, ule unyevu.
Alafu kisha changanya, vikisha changanyikana tu vizuri. Visipochanganyikana vizuri kuna matatizo, unaweza usipate. Lakini unapochemsha, unapofanya steam, una steam yale mashamba yako, unatakiwa masaa 6 una steam vizuri. Usipo steam vizuri, mavuno utakuwa hautapata mavuno mazuri. Unaanza kuota uyoga ambao sio mzuri. Yaani unaota tu vitu vya ajabu vinakatika saa ile ile. Kwa hiyo unatakiwa uchemshe vizuri na shamba lako usiingize contamination. Sio mtu anatoka huko na nguo zake moja kwa moja anaingia kwenye banda lako, naomba nione banda lako, anaingia pale, anaingiza wadudu, unashindwa kuvuna. Wewe unafikiri labda wengine anasema watu wameingia na macho, hakuna cha macho, ni contamination.
Kwamba watu wamepiga kijicho shamba
Mwingine anasema kijicho, hapana. Kwa hiyo mimi hata nikiendaga shamba au kunyeshea, unakuta mtu anyeshei vizuri, ananyeshea tu rashi, au anamwambia mtoto nyeshea. Hata mimi kuna wakati unaambia watoto anyeshee, utapata mavuno. Unatakiwa na wewe uingie. Hata wale wamama ambao wanachukua vijana, nawaambia sasa hawa vijana wamesha kupandia, mama hakikisha unanyeshea vizuri uyoga wako ndani na uyoga mwenyewe unaunyeshea vizuri. Kwa hiyo ukituma tu mtoto kikaa hivi, nenda kanyeshee uyoga, utashangaa. Saa nyingine mwingine anakuambia, mwalimu, uyoga unatoka umekauka. Kumbe hajanyeshea vizuri. Si unajua watoto, ananyeshea haraka haraka, anamaliza anaondoka. Tofauti na we mama unavyofanya kazi yako. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wale wakulima wa uyoga wachemshe vizuri, wanyeshee vizuri, na wakati wa kupanda watumie deto kama ili usiingize contamination kwenye uyoga wako, kwa sababu wengine unakuta anamlalamikia mwenye mbegu, bwana sijui mbegu ni mbaya, kumbe ni wewe umeshindwa kuchemsha vizuri, wewe ndio umeshindwa kutumia usafi wakati wa kuweka mbegu. Unakuta mtu hanawi na deto wala nini, anaingia kwenda kuweka mbegu au havai maski, unategemea nini? Lazima contamination. Au anaongea. Kwa mfano mwalimu wetu anasema usiongee ukiwa unaweka mbegu, unatakiwa, au kama unaongea umevaa maski.
kwa sababu ile
Ile hewa haitakiwi kule, unaingiza. Kumbuka ile mbegu imetoka maabara, kwa hiyo ni lazima uilinde. Sasa wengi hawalindi, ndio maana unakuta mtu hapati mazao au banda lake hajaweka nani mkaa chini ukaingia ubaridi. Kwa hiyo analalamika uyoga unatoka hautoki. Ndio vitu, kumbe ni sisi wenyewe wakulima. Kwa hiyo lazima umfuatilie mwalimu kitu alichokuambia, na usizoee uyoga sema nimeshazoea. Hapana, lazima ufuate process.
unamsikia mama hapo. Kwa hiyo ni zao ambalo unaweza ukaona ni jepesi, lakini linahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo hata mimi nilipofika hapa, wakati naenda sasa kwenda kuliona shamba, nilipitia hizo process zote. Kwa hiyo wale ambao mnahisi kuna vijicho kwenye uyoga, vijicho hakuna jamani, ni usafi wenu nyinyi wenyewe. Na kwa sasa hivi baada ya kujua hizo process zote na mama hapo awali alikuambia kwamba kuna kupandisha thamani zao lako. Tunaelekea katika kupika, tutapika vyakula mbalimbali, utaona hapo na tutaonja pia. Kwa hiyo usiondoke. Na sasa moja kwa moja tunaenda katika mapishi. Tafadhali usiondoke, kwa sababu mapishi ya leo yatakuwa mujarabu. Yale yote ambayo unayapika kwa kutumia vitu vingine vyote, nyama, samaki, sijui nini. Sasa leo vyote tutavipika kupitia uyoga.
Leo tutaandaa sambusa na sandwich. Kwa sasa hivi tutaanza sambusa kwanza. Kwa hiyo kabla tujaanza sambusa, tunaanza kuandaa vitu vya sambusa. Ambayo hii ni parsley, unaichop chop tu. Pia kuchop chop ni hivi, yani unavikata vidogo vidogo.
Mapishi. Ulienda kusomea specific haya ya uyoga au mapishi mengine?
Nilisomea mapishi yote.
Haya yote. Okay. Kwa ulikuwa kwenye kitengo cha jiko.
Nilikuwa jikoni.
Okay. Ulikuwa ukipika nini na nini hasa wakati
Vyakula vyote vya Kiitaliano, vya Kizungu, vya Kimarekani, vya Kimexico, vya Kipakistani, vyote.
uko vizuri? Ni pishi gani hasa lilikuwa linakuvutia na watu walikuwa wakilipenda?
Huwa nilikuwa napenda sana saladi, kwa hiyo najua kutengeneza saladi nyingi sana. Hata hapa watu wananichukuaga katara na watengenezea kila aina ya saladi natengeneza.
Sambusa ile ambayo haijachovya kwenye mafuta ambayo unauza, yani mtu aenda kujichomea mwenyewe. Shilingi ngapi?
Na watengenezeaga hizo, nauziaga 600 600. Natengeneza alafu nawapelekea mtu saa yoyote anataka anaenda kuchovya kwenye mafuta mwenyewe, lakini namfanyia kila kitu, naviunga, nafanyia marination, na paki vizuri, namuuzia.
Kuchoma.
Anaenda siku yote anayotaka Anapika kwa sababu nakufundisha, ukishachukua vile unaenda kuweka kwenye freezer. Ukitaka kuiweka kwenye mafuta unaitoa, unaiacha inayeyuka, unaweka kwenye mafuta siku yote unayotaka.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ninapaki pia, ninapaki hizo kama mtu anataka, naweka 10 10 kwa shilingi 6,000. Kwa wale ambao wanatumia loko unaweza ukakitumia hichi, lakini kuna ambao wanasaga, ni wewe tu. Sasa kwa mfano sisi tunafundisha watu kuanzia hii hali ya chini, kwa sababu mwingine hana mashine, kwa hiyo anatumia kitu kama hichi, au vingine ni kijijini. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kuanzia hivi mpaka kwenye wanaotumia kublend, wanatumia nini, lakini lazima uanze kumfundisha mwanafunzi kuanzia hapa hali ya chini. Huwezi kumfundisha kwenye blend, saa nyingine naenda huko kijijini hawana hata umeme. Kwa hiyo ukishafanya hivi unachukua nani yako, kuna hizi manda.
Na by the way, manda ni ya Azam, kwa hiyo wale ambao hatujui kutengeneza manda ama ule ya juu ambayo inatiwa sambusa, najua ile huwa ni kipengele kwa watu wengi. Kwa hiyo unaweza kutumia zako manda ya Bakhresa kwa ajili ya kupachika hivyo vitu vyako vingine ambavyo mama atatuonyesha hapa.
Kwa hiyo unachukua nani uyoga wako ulio chop chop vizuri na
Kwa hiyo unakuwa umeuchemsha tayari.
hapana, umefanyia marination.
Aha. Okay.
Nao unauchemsha viungo mbalimbali.
Kwa maana ya kuweka viungo mbalimbali. Kwa
Nao unauchop chop.
hiyo unakuwa ni mbichi.
Ni mbichi. Unawasha moto wako, unaweka mafuta yako mpaka na nani. Unaweka tu pamoja na uyoga wako.
Aha. Unawafundisha watu kwa wa wapi na wapi na kwa kiasi gani na wa aina gani?
Yaani mimi kwanza nafundisha kuanzia mnavyolima hiyo mpaka kuvuna, nawafundisha jinsi ya kupaki, nawafundisha jinsi ya kuanika na kukausha. Hiyo ni nani moja. Alafu sasa kama mtu anataka kuja sasa mapishi, ni intake nyingine ya pili, anajiandikisha, anaanza mapishi kama anahitaji.
Darasa lako liko wapi?
Liko nyumbani, wengine wanasema naomba uje unifundishie nyumbani, au mwingine wanatengeneza kikundi, naenda kufundisha kwenye kikundi. Nategemea yeye mwenyewe anataka nini.
Bei zako zikoje? Watu wanazimudu
Wanazimudu sana kwa sababu niko chini sana.
chini kwa maana ya
Yaani bei sio kubwa sana.
itaje tuone kama sio kubwa.
Yaani bei sio kubwa kutokana na elimu nayompa.
Mimi nataka uitaje nione, maana ukisema sio kubwa, unajua bwana, sisi Watanzania tumezoea kwamba mtu anamwambia nauza kitu fulani sio bei kubwa, lakini bei kubwa kulingana na mfuko wa nani? Kwa sababu kuna mwingine unaweza kusema labda 50,000, kuna mwingine 50,000 ni kubwa. Mwingine anaona nafundisha kwa milioni 1 sio kubwa, lakini milioni 1 kwa mtu mwingine mpaka anafanya kazi hata miaka 3 4 hajaifikisha.
Mimi sifiki huko kwa kweli. Mimi mtu mmoja namfundisha kwa 150,000. Kwa hiyo ndio maana kwenye kikundi, yani akija nyumbani kwangu, nikienda nyumbani kwake, kwa sababu nitatumia muda nini, nauli ni 200,000.
Mkiwa kwenye kikundi, nauli.
Na kama ni kwenye kikundi inapungua, inategemea ni watu wangapi. Nikiwa kwenye kikundi inapungua.
Kama kiasi gani ukiwa kwenye kikundi?
Kama ni watu 10, kila mtu anatoa 100,000 moja. Na nawafuata.
Okay, sawa. Kwa hiyo wale ambao mko kwenye kikundi ambao mnataka mama wafundishe, basi kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi nami moja kwa moja nitakupa namba ya mama, au unaweza kuwasiliana na mimi katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter. Kote huko napatikana Instagram kwa jina la Sauda_Kidani Show. Huko tuma ujumbe mfupi wa maandishi. Kuna watu ambao wanafanya hivyo na ninawasaidia haraka namba ya simu. Kwa hiyo mama anaweza akakufuata ama ukamfuata, na bei ndio hizo hapo amezitaja. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye umekaa nyumbani na unahisi labda kazi za juani huziwezi, wengine changamoto kulingana na afya na kila kitu. Kwa hiyo kazi ya kimvulini sasa imepatikana. Kwa hiyo sitegemei au hatutegemei baada ya miaka kadhaa Wanawake tuendelea kulalamika kwamba maisha ni magumu. Okay mama, kwa hiyo tuko kwenye kukunja sambusa.
Tuko kwenye kukunja sambusa. Kama mlivyoona hii ni Azam, tunachukua Azam kule 2500 tu.
Zinakuwa pisi nyingi nyingi.
Pisi 100. Kwa hiyo wewe unaweza ukatengeneza sambusa kilo 1, unatoa sambusa 100. Na kila sambusa unauza 600. Piga hesabu hapo. Si hela nyingi jamani. Kwa hiyo ndio maana nasema ninafundisha kwa bei ndogo sana kutokana na hela unazoingiza. Yaani hiyo ni hela
Lakini mama si anakuwa bado hajaanza kuingiza, bado hajapata soko au masoko unawatafutia wewe?
masoko nawatafutia, hata wenyewe wanajitangaza. Na unavyotengeneza sambusa hakikisha unavaa, unavyopaki sasa. Sasa anavaa. Na hizi zote zinauzwa Kariakoo. Naona unaanza sasa kunani? Kufunga sambusa yako, unakunja. Unatumia kijiko. Unapopika usafi namba 1.
Unakuwa umetengeneza unga wako.
Una unga wako.
Kwa wale wataalamu wa kupika sambusa wanaelewa, au wale ambao hawajui kabisa ile process yote ya kupaka huo unga au kutengeneza, wanaweza wakaangalia kipindi cha Mahanjumati cha Zainab, anaonyesha kila kitu na unakiangalia hapa hapa kupitia UTV, utaona kipindi hicho wanaonyesha mapishi mbalimbali, sambusa pia ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia kwa process nyingine zote.
Kisha tengeneza sambusa zako kama hizo. Uhakikishe unavyotengeneza sambusa, uhakikishe mafuta yako ni masafi sana. Na moto usiwe mwingi sana, kwa sababu moto ukiwa mwingi itababuka. Kwa hiyo moto wako uwe wa katikati.
Mama, katika vile vyakula ulivyojifunza vingi vingi vile mapishi ya mataifa mbalimbali, ni taifa gani ambalo linapika vyakula vizuri na wanapenda kula vizuri?
Kwa kweli Waitaliano wanapika vyakula vizuri sana na wanakula vizuri sana, na Wajerumani. Yaani katika mataifa yote niliyojifunza wanavyokula vizuri Wajerumani na Waitaliano. Na vyakula vyake hata wewe Mtanzania unaweza ukala. Havina spice nyingi kali.
Ni vyakula vipi ambavyo Watanzania tuwezi kuvila vya hayo
Kwa mfano vya Kihindi, Watanzania wanalalamika nani pilipili kali sana.
Pilipili.
Lakini Muhindi yeye anapenda pilipili kali.
Ukilinganisha mapishi ya sisi wa Tanzania na hizo nchi ambazo wewe umejifunza mapishi yao, Watanzania unatoka kwenye namba ngapi hivi katika level za vyakula vizuri na vitamu?
Mimi kwa kweli vyakula vya Kitanzania navipenda kwa sababu ni vyakula vya asili. Unakula kitu ambacho umekilima mwenyewe, au tumii spice nyingi. Kwa mfano ukitumia spice labda unatumia tu pilipili manga ambayo unailima mwenyewe, unajua jinsi inavyovunwa, nani kitunguu saumu cha kwako mwenyewe.
Tangawi
Tofauti na wale wenzetu tunakuta vingine viko kwenye makopo, vingine viko kwenye nani, unaona tofauti. Kwa kweli sisi Watanzania tunakula vizuri, ni jinsi tu ya kupangilia mlo. Kwa sababu wale wazungu nao wanatamani vyakula vya Kitanzania.
mlo wetu.
Unakuta wanapenda sana juice fresh. Kwa mfano minti wanapenda fresh, kila kitu fresh ambavyo ni organic. Kama sisi tunaenda supermarket, wao wanaenda shambani. Sielewi hapo Tanzania. Yeye ukimwambia hiki kitu kimetoka supermarket apenda, anataka umwambie kimetoka shambani.
Okay.
Kwa hiyo ndio ujue jinsi gani nao wanatamani kula vyakula vya shambani.
Vya shambani.
Kwa hiyo mimi nawashauri tu tule vyakula vya shambani.
Okay.
Bali tu ujue kuvipika.
Sasa.
Ni mapishi tu.
Na wanasema mwanamke jiko.
Ehe.
Kwa wale wenzangu na mimi ambao hatujui, sisi kazi yetu ni kusonga ugali na maharage.
Au kumwambia binti pika, pika.
Kumwambia binti pika.
Ukiingia jikoni ni vizuri sana kwa mama kwa sababu unaingia kwa mpangilio, unajua unapika nini, kwa wakati gani, kinatakiwa kiiveje. Kwa mfano mtoto unaweza ukamwambia apike akaweka moto mkali, masambusa akababuka nini, lakini wewe unajua lazima nipike pole pole, moto uingie ndani.
Wewe mama unapika mara ngapi kwa wiki?
Napika kila siku.
Kila siku. Mimi nahamia nyumba hii jamani.
Karibu.
Mimi kwa kweli kuanzia leo mimi naishi Goba.
Nikiwa nyumbani napenda kupika sana, labda nikiwa kwenye mihangaiko. Unajua kinachosababisha tusipike kila siku kwa vile tunafanya kazi. Huwezi ukakaa nyumbani ukapika tu. Saa ngapi utazalisha?
Na hiyo nimeona ni uyoga ambao umekaushwa ama ni nini?
Huu ni uyoga uliokaushwa.
Okay. Ambao wenyewe unaweka kwenye nini?
Huu hapa, huo unaweza ukatengenezea kitu chochote unachotaka kutengeneza. Kwa hiyo sisi saa nyingine tunapaki tunauza hivi.
Unapikia ndizi, unapikia sambusa, unapikia kila kitu unachotaka wewe. Unapikia pilau. Wengi sana tunatumiaga kwa ajili ya kupikia pilau. Pilau ya uyoga ni mzuri sana. Sana. Ukila ile hutaacha.
Mimi leo nataka nionje kwa mara ya kwanza vitu vya uyoga, alafu nitamwambia mtazamaji ni kitamu ama sio kitamu.
Karibu sana.
Na watazamaji wanajua mimi mkweli, kwa hiyo nitawaambia kile ambacho nakisikia.
Kwa hiyo hapa sambusa yetu naona imeiva vizuri kwa moto mzuri sana sana. Sasa ukimwambia binti atengeneze, anababua, anaweka moto mkali, kwa hiyo sambusa inakuwa haijaiva vizuri. Kwa hivyo kama umeamua kupika vitu vyako vya thamani kama hivi, hakikisha binti yako unamfundisha vizuri na wewe anaelewa vizuri ili uzidi kupata wateja wengi.
Kuna sandwich za mushroom hapa za uyoga na kuna sambusa za uyoga na kuna mishikaki, muda sio mrefu tutawaletea nayo pia ya uyoga hapa hapa. Sasa huu ni muda wa kukaa sasa na kula.
Unaweza ukaonja.
Tayari sasa chakula chetu kimeiva, sambusa zetu zimeiva na tuko katika kula sasa hivi, na leo kwa mara ya kwanza kabisa nakula uyoga. Niko na mama hapa ambaye yeye ndo mpishi. Mama karibu. Namkaribisha mama sasa, baada ya mama kupika sasa mimi ndo nimekuwa mwenyeji, kwa sababu nilisema hapo awali kwamba mimi na miagoba kwa sababu ya mambo kama haya.
Mimi nitakula mshikaki.
Kwani kama nyama au?
Kama nyama ya kuku, lakini hiyo ni sambusa, ni uyoga huo.
Ni uyoga.
Wewe umeionaje?
Ni nzuri, yani unakuwa hautofautishi kati ya na uyoga.
Nyama ya kuku na uyoga.
Basi kwa utamu huu pia leo Kidani nitakimalizia hapa hapa, hatutaenda mahali pengine. Baada ya kupata chakula hiki kwa sasa tuende moja kwa moja mapumziko. Baada ya hapa tukirudi tutaendelea. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi, na leo nimesema namalizia kipindi hapa hapa nyumbani kwa mama baada ya kukaribishwa sherehe hii ndogo kwa ajili yangu mimi mama wa Kidani. Kwa hiyo nikasema leo namalizia hapa hapa, lakini pia nikaona kuna haja ya kuendelea kuwa na Basanga katika Kibubu. Na leo katika Kibubu tunaenda moja kwa moja kwa Basanga ambaye bado anaendelea kutupa madini ya namna bora ya kuziboresha biashara zetu ama huduma zetu ambazo tunazifanya. Tafadhali msikilize Basanga.
Karibu tena kwenye Kidani. Mimi ni Coach Basanga, rais wa Vikoba Endelevu Tanzania, na kama kawaida tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuinuka kiuchumi, mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuweza kuimarika kimaarifa, ambapo imani yangu ni kwamba wewe ambaye unatazama Kidani leo, baada ya kutoka hapa utatoka na kitu kipya ambacho kitakusaidia kuweza kwenda kusonga mbele. Nikusii tu chochote ambacho utakachokisikia hapa kikawe sehemu ya wewe kwenda kukifanyia kazi ili kiweze kukusaidia kuweza kusonga mbele. Kipindi kilichopita nilikuwa nazungumzia juu ya mambo ambayo biashara yako inatakiwa iwe nayo ili hiyo biashara yako iweze kuleta tija. Kwa sababu lengo nilishakwambia ni wewe uende kutafuta fedha. Ndio lengo langu mimi kuja kukufundisha mahali hapa. Kwa hiyo baada ya kunisikiliza, nina imani kubwa kabisa kwamba utaenda kwenda kupambana kwenye kile kitu ambacho unachokifanya ili at least tuone kwamba unafanikiwa. Na huu ndio mchango wetu mkubwa sisi kama Kidani, kuona kwamba wewe ambaye unatutizama, wewe mtazamaji wetu, unakuwa ni sehemu ya maisha yako kubadilika kabisa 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 kupitia hapa kwenye Kidani. Na leo ninakwambia juu ya kitu cha tatu ambacho biashara yako yoyote unayoifanya inahitajika kuwa nacho ili upate fedha. Njia ya au kitu cha tatu ambacho biashara yako inahitaji ni jinsi gani ambavyo biashara itawafikia wateja. Jinsi gani ambavyo biashara yako itawafikia wateja. Mbinu ambazo unazozitumia kuweza kuwafikia wateja au biashara yako kuwafikia wateja ndizo mbinu ambazo zitachangia wewe kupata pesa. Kwa lugha rahisi ni kwamba unaweza ukawa na bidhaa nzuri sana, Unaweza ukawa na huduma nzuri sana, lakini ile bidhaa au ile huduma inapatikana mbali sana. Ni kweli watu wanahitaji, lakini kwa sababu inapatikana mbali, watu wengi hawataki kusumbuka kufata kule mbali. Kwa hiyo unapokuwa umeanzisha biashara yoyote, make sure au hakikisha unaangalia jinsi ambavyo hii biashara yangu itamfikia yule mteja. Na zipo mbinu nyingi ambazo unaweza ukazitumia kuhakikisha bidhaa yako au huduma yako au biashara yako inawafikia wale wateja. Njia ya kwanza ni kutumia mawakala. Huwa napenda kuwaambia watu wengi sana kwamba kuna muda fulani kwenye biashara sio lazima wewe upate faida kubwa, lakini unaweza ukapata faida ndogo ndogo lakini nyingi sana. Nataka nikutolee mfano wa biashara ya ukwaju ya Bakhresa. Ukiangalia wanaouza ule ukwaju labda ni shilingi 500, lakini ukiangalia namba ya watu wanaouza ile ukwaju ni wengi sana. Imagine kwamba kwenye kila ukwaju mmoja labda Bakhresa apate shilingi 50 tu, na yule muuzaji apate shilingi 200. Lakini Bakhresa yeye atapata shilingi 50 tu, lakini muuzaji atapata 200. Lakini Bakhresa atapata shilingi 50 kwenye watu 200. Sijui kama utakuwa unanielewa. The same na wewe ambaye unanitizama hapa leo. Kwa njia ya kwanza ni modality au tunaita uwezekano wa mteja kuweza kuipata ile bidhaa yako ambayo uko nayo. Una urahisi wa kiasi gani? Inamfikia mteja kwa kiasi gani? Urahisi wa kumfikia mteja unakupa wewe nafasi ya kuweza kufanikiwa zaidi na kupata fedha nyingi. Kwa hiyo hiyo ni mbinu ya kwanza unaweza kuitumia, mbinu ya kutafuta mawakala. Ukawa na mawakala ambao wanapeleka ile bidhaa yako sehemu ambako kuna wateja wako, na mwisho wa siku ukajikuta unatengeneza fedha kutoka kwa wale mawakala. Lakini njia ya pili ni kutumia teknolojia. Nilizungumza sana wakati uliopita kuhusu teknolojia. Rafiki yangu ambaye unanitizama hapa leo, una Instagram page, una WhatsApp groups, una Facebook page, ina watu 5,000, ina watu 10,000, na watu 2,000. Hao watu wanaitaka bidhaa yako. Tengeneza njia nzuri za hao watu kuweza kuifikia hiyo bidhaa yako. Na ukiweza kufanikiwa kwenye njia ya kumfikishia mtu, ni rahisi sana kuweza kuhakikisha kwamba unapata mafanikio makubwa sana kwenye kile ambacho unachokifanya. Na kila biashara huwa ina hicho kitu kinaitwa marketing strategies. Kwamba wewe umetengeneza marketing strategy gani? Yaani mbinu gani za kimasoko umezitengeneza? Kwa hiyo moja ya mbinu ya kimasoko ni jinsi gani mteja ambaye unayemtaka ile bidhaa yako anaipata kwa urahisi. Nimekwambia wateja wengi hawapendi kusumbuka. Wateja wengi hawapendi kupata kitu mbali. Wateja wengi wanataka kupata kitu kwa urahisi, wanataka kukipata kwa wakati, wanataka kukipata bila gharama yoyote au bila gharama kubwa. Kwa hiyo kama unataka kuinuka kiuchumi na umeshafika mahali ukajua kabisa kwamba mimi bidhaa au huduma yangu ni bidhaa fulani, na umeshajua kabisa mahitaji ya watu ni mahitaji fulani, make sure unatengeneza njia ambazo ile bidhaa yako au huduma yako itawafikia watu wengi sana. Kwa mfano, labda mimi huduma yangu ili iwafikie watu wengi lazima nitengeneze seminars. Kwa hiyo lazima niandae semina nyingi sana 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 ili watu wapate ile huduma yangu. Na jinsi ambavyo ninavyoandaa seminars ndo jinsi ambavyo watu wengi wanapata huduma yangu na wanakuwa wateja wangu. We mwenzangu na mimi, bidhaa yako ambayo umetengeneza, una mbinu gani umeitumia kuwafikishia wateja? Kwa sababu sio kila bidhaa, nasemaga kuna wakati kwamba sio kila bidhaa unayoitengeneza lazima ikae dukani na wewe ukae dukani usubirie wateja waje. Sio kila bidhaa au huduma lazima uweke kwenye meza pale usubirie wateja waje. Kuna bidhaa au huduma zingine una uwezo wa kuamua wewe kwenda kuwafuata wateja, na jinsi ambavyo unavyoenda kuwafuata wateja Ndivyo jinsi ambavyo wewe unajitengenezea channel kubwa ya kuweza kupata pesa. Ndio jinsi ambavyo utawafikia wateja wengi kwa pamoja. Na jinsi ambavyo unafikia wateja wengi, hakuna kitakachopungua kwako, zaidi kitaongezeka fedha, kwa sababu utawafikia wateja wengi na utatengeneza fedha nyingi, na mwisho wa siku biashara yako itakuwa na utafanikiwa sana. Kwa hiyo hiko ni kitu cha tatu ambacho wewe ambaye sasa unaenda sokoni, unapeleka bidhaa yako, kabla haujaenda sokoni, hakikisha umeshapanga kwamba mimi nitatumia mbinu hii kuweza kuwafikia wateja kwa urahisi, lakini wateja wale watapata bidhaa yangu kwa urahisi, na jinsi ambavyo wanapata bidhaa kwa urahisi au huduma kwa urahisi ndivyo ambavyo inakusaidia wewe sasa kuweza kuhakikisha kwamba unapata wateja wengi na unapata fedha nyingi. Kwa hiyo ni mbinu ya tatu, na nikusihi uendelee kuangalia mbinu zingine ambazo nitaendelea kukuambia hapa. Lakini kama unatumia mitandao ya kijamii, usiache kunifollow kwenye Instagram page yangu ya jina la Coach Basanga, COACHBASSANGA, Coach Basanga. Ni follow hapo kwenye Instagram page yangu, utaendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwangu. Nikutakia kila la heri. Waswahili wanasema wakati ni ukuta. Tukutane tena kwenye Kidani wiki ijayo. Ciao.
Na mtazamaji wa Kidani, baada ya kumsikiliza Coach Basanga, tumerejea tena hapa na leo tunamaliza katika Kidani chetu kwa kumwangalia mwanamke ama kusikiliza simulizi ya mwanamke ambaye naye pia amefanikiwa kupitia kilimo. Tafadhali msikilize.
Akiwa binti wa miaka 27, Thato Moagi ni mmoja wa wanawake waliofanikiwa zaidi katika kilimo. Akiwa na umri huo, anamiliki hekta 50 za shamba ambapo analima mazao mchanganyiko ikiwamo na mifugo ndani yake. Kwa sasa akiwa ni mmiliki na mkurugenzi mtendaji wa mashamba ya Lake Labona Range huko Polokwane. Thato ni raia wa kwanza wa Afrika Kusini kupokea udhamini katika chuo cha Nuffield maarufu kwa kilimo kilichopo huko Uingereza. Bidii yake na mafanikio katika kilimo yamempa tuzo nyingi ikiwamo mkulima wa kike wa mkoa wa Limpopo na mjasiriamali wa kike wa mwaka. Anasema si rahisi kuwa mwanamke mchanga katika tasnia ambayo inaongozwa na wanaume, akikabiliwa na vizuizi vingi kama ujamaa, jinsia na mengineyo. Unaweza kueleza kuwa nafasi hii inatosha kwa kila mtu, haijalishi wanakuonaje. Anasema wakati vikwazo hivi vipo, pia vinatoa fursa kwa wanawake kuunda fursa ya kuanza kufungua milango kwa kila mmoja. Thato amepata bahati ya kushirikiana na baba yake katika kilimo, kitu kilichomfanya afike mahali alipo hivi sasa, ikiwemo kushinda vizuizi na kuungana na wadau wengine wakiwamo wanaume. Anasisitiza umuhimu wa mitandao katika biashara, kwani hukuruhusu kupata fursa ambazo bado huwezi kuwa nazo, badala ya kutumia kwa namna ambayo inaweza isikunufaishe kwa chochote kile. Anasema mitandao itumike kuinua sauti yako kwa kile unachokifanya. Thato anasema sio rahisi sana kwa wanawake wengine kuwakwamua, kwa kuwa kumekuwa na shida ya upatikanaji wa ardhi, mashine na teknolojia ya kilimo. Sehemu kubwa ya ardhi ambayo wanawake wanafanya kazi ni ya kukodisha au ardhi kwa kilimo cha kujikimu ambacho kinasaidia jamii moja moja, sio kwa kiwango cha viwanda. Anasisitiza kuwa bado jamii inahitaji kufungua nafasi kwa wanawake na kutoa upatikanaji wa ardhi, mitambo na miundombinu, lakini hata kimwili mitambo imeundwa kwa wanaume, kwa hiyo hiyo inahitaji kubadilika pia. Thato anasifu wanawake katika maisha yake ambayo walimchochea kumiliki mafanikio yake, bibi yake ambaye alikuwa mfanyakazi wa nyumbani na mama yake ambaye alikuwa na saluni ya nywele. Anasema hakuna kazi ndogo kwa mwanamke au wanawake, wakionyesha namna ya kujitegemea, pata mshahara wao wao wenyewe, na hii itatoa fursa kwa kizazi kijacho. Anasema walinionyesha hitaji la kujitegemea kifedha na kuongeza kuwa mama yake alimuonesha kwamba angeweza kufanya chochote kabisa na kuhamasisha wanawake wengine wafanye hivyo kama yeye. Anashangaa kuona wanawake wanafanya mambo ya kushangaza kila siku bila faida, kitu ambacho kinawakatisha tamaa wanawake wengi, hasa wale ambao hawana watu wanaowashika mkono.
Na mtazamaji wa Kidani, baada ya kusikiliza simulizi hiyo ya mwanamke ambaye naye pia amefanikiwa katika kilimo, kwa hiyo tunaona kwamba Kilimo kinaweza kukutoa wewe mwanamke kutoka hapo ulipo katika umaskini ulionao ama shida ulizonazo na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Tumemwona mama ambaye amefanikiwa kupitia kilimo kwa kulima uyoga, na hapa ndiko nyumbani kwake tulivyokuwa naye mwanzo mpaka mwisho. Nimeamua kukaa hapa leo ili ujionee, lakini mama huyu pia amefanikiwa kama ambavyo umesikiliza historia ya mama mwingine, naye pia amefanikiwa kupitia kilimo. Kwa kuendelea kunifuatilia katika mitandao yote ya kijamii, tafadhali unaweza kunifuata katika mitandao yote Instagram, Facebook, YouTube pamoja na Twitter, bila kusahau kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Tafadhali tuma ujumbe mfupi wa maandishi na usipige simu. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi ili uweze kujibiwa haraka, nami nitakuunganisha na mama huyu ambaye anaweza kukusaidia wewe katika kujifunza kilimo cha uyoga ama kukupitisha moja kwa moja kwa Coach Basanga ambaye naye pia anatoa mafunzo ya ujasiriamali. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, bila kusahau waandaaji wote wa kipindi hiki. Kwa sasa, kwa heri, mimi naendelea na chakula. Karibuni sana.